NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Mgogoro ambao tulionao sasa hizi ni ule mgogoro wa eneo ambao tunajenga VETA. Kuna baadhi ya wananchi wamejitokeza kulalamika kwamba eneo lile ilikuwa ni mali yao, ilikuwa ni mashamba yao, na tuendelea kulishughulikia kwa sababu halmashauri ilishalitoa miaka mingi iliyopita na kupata hati, na ilipokuja hitaji la ujenzi wa VETA tukawakabidhi wenzetu VETA waweze kujenga VETA ili wananchi wengi waweze kunufaika. Lakini sasa baadhi ya wananchi baada ya kuona VETA inaanza kujengwa wakajitokeza wananchi, nafikiri wako kama 13, wanadai kwamba walikuwa na mashamba yao tangia hapo awali. Kwa ndio mgogoro ambao tunaona huko, lakini kimsingi hatuna migogoro mikubwa, ni huo tu, lakini migogoro mingine ni ya kawaida.
Huu sio mgogoro, wala msiupe hiyo heshima ya kuitwa mgogoro. Mgogoro ni pale ambapo kuna kitu ambacho kinashindwa kufanyika maamuzi. Huyu ana hati, huyu ana ofa, wamepata eneo moja, ama huyu mtu anaishi eneo, mwingine anasema ni eneo lake. Huo ndio mgogoro. Maana lazima ufikie wakati kuwe na pande mbili zinazohusika. Hii ni watu ambao wamespeculate, wanakuja kutake advantage, wameona mradi wa serikali ambao una manufaa na watu wote wa wilaya ya Kakonko. Na nilielekeza kwamba kila afisa wa ardhi wa ngazi inayohusika amalize mgogoro wa saizi yake. Sasa ardhi wa wilaya hii, huo mgogoro ni wa saizi yake. Waandikie watu wote 13 barua kwamba eneo hili halikuwa na mmiliki wakati linatwaliwa mwaka 2014 na lilipimwa lina hati na VETA wana hati, kwa hiyo hakuna claim yoyote ya eneo hili. Apewe barua yake mkononi, anayo nafasi ya kwenda kwenye maeneo mengine. Kwa mujibu wa katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mahakama ndio zimepewa mamlaka ya kutafsiri na kusimamia haki za watu. Kwa mtu anaona hajaridhika, ataenda, anaweza kwenda mkoani kwa kamishna, naye kama akifika pale kwake naye amsikilize, amjibu kwa barua na awapeni nakala. Kutoka hapo akitaka kwenda mahakamani akafungue shauri kulingana na utaratibu huo. Lakini naamini Mheshimiwa Mbunge, naona nafasi kubwa tu kupitia uwezo wako wa ushawishi kama mwakilishi wa wananchi wa wilaya hii, kukaa nao na wengine na watu wanaozunguka maeneo haya kwenye mikutano yako mbalimbali ya hadhara, wakati unawaelezea kwamba Mama Samia ametuletea pesa za VETA, pia waelezee kwamba watu hawa nao wanadai ile eneo ni la. Na ukiwasikiliza mara nyingi, aidha watu wengine wanakuwa bahati nzuri, Mwenyezi Mungu amewapa umri mkubwa, wanakupa historia za miaka ya 70, wakiamini wote hapa karibia takriban wote tulikuwa hatupo, au wengine wote wana umri kama wa kwangu, na anakupa historia ya mwaka 70. Sasa hatuwezi kuwa na taifa ambalo kila eneo kwenye mradi wa maendeleo anatokea mtu anasema yeye ana haki na eneo hili. Leo wenzetu wa VETA baada ya kuja kusimamia mradi wa ujenzi wakaanza kukaa kwenye maofisi kusimamia migogoro. Nendeni mkawajibu kwamba hawana dai la haki. Na kama ni dhati, tena waandike barua, kama ni dhati walihamishwa wakati operation vijiji, maana ndio walihamishwa wakati operation vijiji. Ilikuwa ni shughuli ya serikali, ilikuwa ni operation ya serikali. Kwa unapohamishwa kutoka point moja, huwezi ukaacha hewani. Kuna point nyingine ulipelekwa. Kwa hiyo umiliki wako ulipelekwa kule. Ni same kama watu walikuwa wanaondoshwa kwenye maeneo wakati fidia hitaji fidia ya ardhi, alipewa fidia yake mkononi na akapelekwa sehemu nyingine akapata ardhi, hawezi tena kurudi nyuma akaenda kudai eneo ambalo alihamishwa kwa utaratibu wa serikali. Ni bora hata angesema tu labda alikuwa ni mwanakijiji eneo hili, ilikuwa ni shamba lake na kitu kingine. Kama kweli alikuwa ni maeneo yao, alafu akaondoshwa operation vijiji, maana yake ndio aliondoshwa na operation vijiji. Hatuwezi kuwa na taifa ambalo kila mwananchi, kila eneo la Tanzania anarudi kule alipokuwa ametoka kabla kwenye mahame, anasema ni eneo lake. Kwa mimi naomba afisa ardhi wa wilaya hii jambo hili liishe na lisijitokeze tena kwenye vitabu na taarifa za wilaya hii. Tutajitokeza kwa taratibu nyingine, kwamba tena fungua shauri mahali huko, na kama atakuwa mheshimiwa mbunge anashindwa kumshawishi na wananchi wenzake wajue kwamba fulani na fulani hawa wanadai kitu ambacho sio sahihi. Mimi naamini nimesema ndani ya siku 100 maeneo yote yenye migogoro inayotatulika, migogoro itatatuliwa. Nilisema pale Kagera juzi kwamba yako maeneo mengine sisi wenyewe wataalamu, na ukisikiliza hotuba ya Mheshimiwa Rais wakati anawaapisha makatibu wakuu mwaka 2021 alielezea kutokuridhishwa na utendaji wa watumishi wa ardhi, kwamba wakati mwingine na sisi tunakuwa ni sehemu ya tatizo, sehemu ya mgogoro, sababu sheria za ardhi ziko zimenyooka kama rula. Haiwezekani mtu akaja leo, mimi leo nimekuja Kakonko, kesho nasema na kipande cha ardhi nimekipata. Kwa ni kazi yenu kusikiliza pande mbili, hata zenye mgogoro ambao unaonekana kabisa ni mgogoro wa ardhi, kupata administratively nani mwenye haki, na ni kazi yenu kwa maelekezo yangu kuandikia mtu mwenye haki na kumpa haki yake, na yule asiyekuwa na haki aondoke kwenye ofisi za ardhi atafute fursa kwenye ofisi nyingine zikiwemo mahakama. Mimi naamini kama sisi tuliopewa dhamana kusimamia ardhi tutatimiza wajibu wetu, tuna uwezo mkubwa kabisa wa kuhakikisha Kwamba matatizo ama migogoro ya ardhi imekwisha kwenye maeneo yetu. Sasa haya ni administrative. Kuja kuchanganya na yale mengine ya kutengeneza mfumo mzuri wa usimamizi wa ardhi, kuja na yale mengine ya kupanga na kupima ardhi nchi nzima, kuja na yale mengine kuwa na application maalum ya kusitisha migogoro ya ardhi, yale mambo ambayo ni ya kitaalamu ni makubwa ndani ya wizara tunafanyia reforms kwa maelekezo ya Dr. Samia Suluhu Hassan wakati akituapisha pale ofisi ndogo Ikulu ndogo ya Tunguu Zanzibar, tukamilisha na hayo. Vile vile tunaamini kabisa kwamba sisi Wizara ya Ardhi tutaondoka kuwa ni watu ambao tunasimamia migogoro, tutakuwa ni watu ambao tunasimamia ardhi, na ardhi ndiyo msingi wa sekta nyingine zote. Hapa taarifa nzima iliyosomwa, hakuna taarifa ya anga, taarifa yote ni ya ardhi. So unajenga stendi, lazima kuwe na eneo la stendi. Unasema unajenga ofisi ya makazi ya mkuu wa wilaya, lazima kuwe na eneo la makazi ya mkuu wa wilaya. Na sisi watu wa ardhi ndio kazi yetu kusimamia planning, kwamba leo hapa pesa zimekuja kujenga ikulu ndogo, hatutegemei kesho tukute kuna kituo cha mafuta karibu na ikulu ndogo, kwa kuwa tumepewa mamlaka ya kisheria ya kusimamia hizi sheria na kuweza kufanya mabadiliko ya matumizi. Kwa nilieleza pale wizarani kwamba tumesimamisha mabadiliko yote ya matumizi ya ardhi isipokuwa yale ya msingi yapite kwenye kamati za usalama za wilaya na mikoa ndio zifike wizarani kwa kibali maalum cha katibu mkuu. Vilevile tumesimamisha mabadiliko ya michoro ya mipango miji isipokuwa kwa mahitaji maalum yatopita kwenye kamati za usalama za wilaya na mikoa, kwamba hapa ni jambo la msingi. Kama mlifanya ninyi, mlikuwa mna eneo mmetenga kwa ajili ya hospitali, mmelipa hati, na kutokana na uendelezaji wa wilaya yenu mkapata eneo lingine mkatengeneza hospitali ya wilaya. Ilipokuja fedha ya ujenzi wa chuo cha VETA, mkaona eneo hili linafaa sasa kwa ajili ya chuo cha VETA. Kwa ni jambo ambalo kila mtu akakonko hapo ukimuuliza ataliunga mkono. Kwa jambo kama lile, kwa kuwa ni la kwenu wote, basi lipite kwenye vikao hivi ambao wako watu wamekasimiwa mamlaka na rais ya kusimamia mkoa wa Kigoma, ya kusimamia wilaya ya Kakonko, na sisi wengine wote tuna nafasi zetu za kuwashauri na kushiriki katika vikao hivyo. Kwa hiyo ni mabadiliko, eneo hili lilikuwa la kituo cha hospitali ya wilaya linaenda VETA, basi itakaa kamati ya mipango miji, itakaa finance sababu la financial implication kwenye ngazi za halmashauri, itakaa baraza, itaenda kwenye kuu, itaenda mkoani. Likija kwetu naamini jambo la watu wote. Lakini haiwezekani kwa kuwa tuwe mtaalamu, sheria imekupa mamlaka na wakati sheria inatungwa na ulikuwepo, ukatengeneza loophole za kupa nguvu. Hii nguvu unaenda leo kuchukua kituo cha mafuta unakia karibu na shule ya msingi. Hivi unadhani kwa kuwa mamlaka hayo unayo kisheria, hivi hata busara ya kawaida haikupelekei kwamba hapo kuna shule ya msingi na watoto 1000 tu 2000, ukika kituo cha mafuta, hivi kweli hakuna eneo lingine ambalo linaweza kuwa more convenient kwa biashara hii ya mtu mmoja, ukaenda kuathiri maisha ya watoto 1000 ambao leo na kesho? Kwanza kuna aina ya fumes na mafuta yanatumika pale yanaweza kuwa na athari, lakini la pili kuna ajali, maana ni kazi inafanywa na binadamu. Lakini la tatu, katika watoto wale kuna mmoja atakuja kusoma kuwa town planner. Hivi unamfundisha nini? Kwamba akishakuja kuwa town planner, yeye akiwa mdogo aliona kabisa kwamba jirani ya shule yao kuna kituo cha mafuta kimeibuka kama uyoga, leo anakuwa town planner, atajenga miji aina gani? Tumetoa maelekezo mengi na naamini mengi yamekuja kwenu kwa nyakati tofauti, nitaomba sana myasimamie. Na nilisema vizuri tu kiungwana, kwa sisi wote ni binadamu. Inawezekana mlikuwa mna taratibu ama kacha mmejitengenezea. Sasa sisi siku 100 hizi ambazo mimi nazitumia kupita kwenye miradi ya kukagua mapendekezo ya baraza la mawaziri ya vijiji 975, kulikuwa na vikao vya bunge na wakubwa hawa, kulikuwa na taarifa zao. Hizo siku 100 hizo tutumie na sisi watumishi wa ardhi kubadilika, ili zikiisha, nilisema vizuri na narudia tena, tutaamini sasa kama kubadilika ndani ya siku 100, basi unapaswa na wewe mwenyewe kubadilishwa.
Jiachie barabarani ukiwa na Bima Flex, bima bora ya vyombo vya moto kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.